Nguvu ya faida ya Mungu kuwa juu ya nchi, nguvu ya uzuri wa Mungu Baba kuwa juu ya nchi, nguvu ya upendo wa Mungu Baba kuwa juu ya nchi, nguvu ya heshima ya Mungu Baba kuwa, yaani vile vitu vizuri vizuri vyote ambavyo Mungu amekuja navyo tunataka tuvione sasa, eh? Alafu nakuruhusu mje tukapate fedha sasa hivi, maana leo ni siku ya thamani, ni lango la nini? La thamani. Sawa eh? Yaani ndio tayari na utaniletea ushuhuda baadaye, eh? Sawa eh? Alafu nashiriki karamu ambayo hujawahi kushiriki, anakushirikisha yeye mwenyewe, unashiriki thamani yake, Au ulikuwa unataka liturujia fulani? Haya, mwambie Mungu, napokea sasa nguvu yako ya kuwa juu ya nchi. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa nguvu yako itaonekana asubuhi ya leo. Mungu, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa mambo makubwa mazuri ambayo unakwenda kuyaachilia sasa hivi. Ubarikiwe ni Bwana, tunakupenda kwa mambo haya makubwa ambayo Baba mbinguni tumeyasikia asubuhi ya leo. Tuko tayari kupokea thamani yako sasa, maana moto wako ulao unalamba takataka zote. Baba, tunakuona ukitamalaki kila mahali, tunakushangilia, maana ndivyo ilivyo, hakuna tambuaye. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunainua nguvu ya thamani yako kuwa juu ya nchi, tunainua ile nguvu ya faida yako kuwa juu ya nchi, tunainua ile nguvu ya uzuri wako kuwa juu ya nchi, tunainua ile nguvu ya upendo wako kuwa juu ya nchi, tunainua ile nguvu ya heshima yako kuwa juu ya nchi, tunainua asubuhi ya leo ile nguvu ya wema wako kuwa juu ya nchi, tunainua ile nguvu ya utakatifu wako kuwa juu ya nchi, tunainua ile nguvu ya amani yako, tunainua ile nguvu ya raha yako, malipo yako, utisho wako, kiti chako na meza inayotupa majibu kila eneo tunapokuwa. Asubuhi ya leo tunainua ile nguvu ya uhai wako ndani yetu. Asubuhi ya leo tunainua ile nguvu ya umilele wako ndani yetu. Asubuhi ya leo tunainua ile nguvu ya madhabahu yako ndani yetu. Asubuhi ya leo tunainua ile nguvu ya mamlaka yako ndani yetu. Asubuhi ya leo tunainua ile nguvu ya moto wako ndani yetu. Tunainua ile nguvu ya ushindi wako ndani yetu. Asubuhi ya leo tunainua ile nguvu yako ya kuwa juu ya vyote, wote na yote. Asubuhi ya leo tunainua ile nguvu ya ibada yako kwa damu ya Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo tunainua ile nguvu ya uhalisia wako kuwa juu ya nchi. Asante kwa ajili ya moyo halisi, macho halisi, sura ya halisi ambavyo navipokea katika ibada ya leo. Nalibariki jina lako kwa ajili ya ukamilifu wako, udhihirisho wako na utimilifu wako ndani yetu na uhalisia wako ndani yetu. Asante kwa ajili ya karamu ambayo unatupa asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako kwa kuwa huu ni wakati wa kupokea sasa hivi wageni kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wakija kukuangalia wewe, kukusikiliza wewe, kukuabudu wewe katika roho na kweli. Na katika karamu hii asubuhi ya leo tunakushiriki wewe mwenyewe na thamani yako. Asubuhi ya leo tunabadilisha biskuti hizi na juisi hizi sasa ni karamu ya ulonyolonyo, ni wokovu wako halisi. Chochote kilichokuwa mbele yangu asubuhi ya leo kinyume na wewe kinalambwa asubuhi ya leo, na huu ni moto ulao unalamba magonjwa yote ndani yangu, unalamba homa zote ndani yangu, unalamba mashtaka yote kinyume na mimi, unalamba kila jambo kinyume na wewe lililokuwa limetengenezwa kinyume na watakatifu. Asubuhi ya leo linalambwa na moto wako kwa damu ya Mungu. Katika jina la Yesu. Shika neno lilopewa makubwa ya mtisha. Thamani ya Mungu Baba kwa juu ya nchi, thamani ya wokovu wa Baba ambayo leo umeondoka nayo kwamba matatizo yako yote yamelambwa na nini? Na moto. Yote. Ndio thamani unaondoka nayo. Yamelambwa yote. Yote. Yaani yakibaki yaamini kama Mungu Baba yuko juu ya nchi. Ila kama yamelambwa basi umekubali kwamba yeye ni moto ulao na hayuko juu.
Tayari yuko juu ya nchi. Naelewa jamani? Kama umeamini basi mwambie Mungu asante, ndio ibada itakuwa imekamilika. Kwa sauti ya unyonge hivyo hivyo. Bado mnashangaa. Msishangae, ndio imeshatokea hivyo. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya moto ulao ambao umelamba shida za kila mmoja mahali hapa. Ninakutukuza kwa ajili ya kila aliyeamini. Ni kweli kabisa shida zake, adha zake, mateso yake yamelambwa na moto. Baba, nakutukuza na kubariki kwa ajili ya thamani ya wokovu wako. Tumeiona asubuhi ya leo, kila jambo ambalo lilikuwa ni kinyume na yeyote mahali hapa, lilikuwa kinyume na kanisa, lilikuwa kinyume na taifa, kinyume na kizazi hiki, limelambwa na wale wote ambao Baba wanakuchukia wewe, umewalamba mwenyewe kwa moto wako. Asubuhi ya leo tunasikia kubariki, tunasikia kuinua, tunasikia kushangilia, maana ni Mungu anayetisha, Mungu anayestahili kuabudiwa. Asante Baba kwa furaha ya ajabu ambayo tunashinda nayo siku ya leo kwa damu yako. Imetokea hiyo tayari. Wewe nikwambie, kulikuwa na formula ya vizazi vilivyopita inayosema hivi: mtampiga mchungaji
Na kondoo watatawanyika.
eh?
Na kondoo watatawanyika.
Mchungaji hayupo sasa, yuko yeye mwenyewe, na unatembea naye kila mahali. Yaani hiyo formula ingekuwa inafanya kazi hapa, tungekuwa tulishafanya, tulishasambaratika. Maana napigwa kaskazini, kusini, mashariki, juu, chini, kila mahali. Sasa sifi sasa, na kama mimi sifi na wewe haufi. Kama sisambaratiki na wewe usambaratiki. Na biashara yako haisambaratiki, na familia yako haisambaratiki, na agano lako haisambaratiki. Sawa? Wewe mnaelewa tunavyohama vituo. Yuko mwenyewe. Ukishalijua hilo, una relax. Ukilijua hilo una relax. Yaani mimi nawakatisha tamaa kabisa, wanaofikiri wanaweza kuniua mimi kabisa kabisa. Na wale wanaofikiri wanaweza kukuua wewe wameshalambwa leo na moto. Kichwa wako yuko wapi? Wewe unaangalia. Wewe hapa, wewe. Wewe, yuko wapi? Wapi? Lini? Watoto. Unajua kwa nini nimemuuliza? Unajua kwa nini nimemuuliza ile? Amekuja leo kwenye maono akawa analalamika sana. Ndio maana nimemuuliza. Hebu piga simu niongee naye sasa. Nimwambie. Fanya haraka. Fanya haraka. Unaweka simu mbali kama mzee anavyotunza fedha. Sogea huko. Weke loudspeaker.
Tetu. Tetu. Shika neno kwani wewe ni udhihirisho. Eh? Umekuja leo alfajiri ukiwa unalalamika kwangu, kuna nini? Niko madhabahuni hapa. Tena neno. Weka hapa. Halo. Sikusikie vizuri, ongeza sauti. Umekuja kwangu alfajiri ukiwa unalalamika, kuna nini? Eh? Eh. Ehe. Wewe ulikuwa unasema mtaji umekata, umekataje? Ulikuwa unaniambia hivyo. Eh? Kwa hiyo uko vizuri? Na? Sema vizuri, kuna moto ulao ulambe kila kitu hapo. Umeelewa? Eh. Sasa soma Kumbukumbu 4:24. Eh? Na Isaya 30:27. Na Isaya 30:30. Tuma huo moto ulambe sasa. Umeelewa? Usilalamike tena. Haya. Shika neno. Kama nilivyomwambia huyu usilalamike, na wewe usilalamike tena, moto umelamba. Ndio ibada imekamilikia hapo leo kwa damu ya Mungu. Mungu awabariki, awainue, umefanikiwa. Umeshinda kila kitu kwa damu ya Mungu mwenyewe. Moto umelamba mambo yote mabaya. Mashaka yote yamelamba.
Bwana umenitendea sawa sawa na haki yangu, sawa na usafi wa mikono yangu umenilipa. Bwana umenitendea sawa sawa na haki yangu, sawa na usafi wa mikono yangu umenilipa.
Asante kwa kuwa moto umelamba kila shida kwa damu ya Mungu aliyetuma wote, vizazi vyote imekuwa. Kaka, dakika moja tu nakuruhusu sasa hivi. Nataka nijue kama uko ambaye hujaokoka na uko katikati yetu. Nione mkono wako. Hujaokoka. Hujaokoka na uko katikati yetu. Imekuwa wote tumeokoka. Naona kitu? Okay. Na ule moto ulao adui yote mbele yangu, nyuma yangu, kushoto kwangu anaangamizwa kwa damu ya Mungu aliyetuma wote, vizazi vyote imekuwa. Sema Mungu Baba, asante kwa kuwa ninahama kituo nikiwa na ule moto ulao kulamba shida zote kwa damu ya Mungu aliyetuma wote, vizazi vyote imekuwa. Mungu amewabariki, amewainua kwa damu ya Mungu aliyetuma wote.